Bwana, huko kitaani tunapata changamoto nyingi sana kupitia vifo vinavyotokana au vinavyosababisha na mapenzi. Ni kweli hili jambo lipo sana, lakini kwa upeo wangu ninavyotazama, hii yote inapelekea ni wivu katika mahusiano. Na wivu katika mahusiano unakuja katika kipindi kile ambapo unajikuta mwanaume anajiwekeza kwa muda mrefu sana kwa upande wa mwanamke, lakini then baadaye mwanamke anakuja kumpotezea mwanaume na anaona kama vile kazi alifanya sio ya maana. Na hiyo yote inachanganya na teknolojia ambayo tunaidanganyika kwa sasa. Mara nyingi wadada zetu wanafuatilia sana miziki, wakiangalia wasanii wanafanya tukio fulani, basi na wadada wanabweteka, wanaamua kufuata vitu kama hivyo. Ukikuta dada fulani labda alitoka na msanii fulani, wamemwaga vitu fulani, wameweka umbea wao sehemu fulani kwenye media fulani, wakifuatilia basi wanakuta na wao wanaamua kufanya vile vitendo kupitia kwa wapenzi wao majumbani kwao, pasipo kuangalia huyu mpenzi ametoka naye wapi, amefanya naye mangapi. Unaona? Kwa hivyo hizo zote ni shughuli ambazo zinazoweza kumpelekea mwanaume katika mahusiano akajiua au akaachia familia.
Cha kwanza kwenye mapenzi, wivu. Yaani wivu unaweza ukamfanya mtu, unaweza ukampoteza mtu.
Sana sana ni wivu.
Tuseme kwamba wanawake kwa sasa wamejiweka katika system moja ya kibiashara zaidi katika mahusiano, pasipo kujali huyu mwanaume ni wa aina gani. Kwa mfano, unaweza kukuta mwanaume umejenga mahusiano na mwanamke, yawezekanika mkajenga ndani ya miaka 5 mkaishi vizuri. Katika maisha hayo mliishi katika msoto mkubwa sana. Bora mkapita mambo magumu, mkaingia shambani, sijui mkalima, mkafanyaje, mkafanyaje mpaka mkatoboa, mkaja mjini mkaanza kuishi pamoja. Lakini siku ya siku mwanamke anakuja kukutana na mwanaume ambaye ana kamba ndefu kumshinda mwenzie. Baadaye anaanza kukuletea dharau. Kasha sahau shida zote ambazo mlizoweza kupitia wapi kijijini au mashambani mlikokuwa mnaweza kutafuta riziki. Baada ya kuona mwanaume anakuja kutembelea hali ambaye ya bei kali, huyu mwanaume wangu anamiliki bodaboda tu, anasema huyu mwanaume ana kazi gani, ananicheleweshea muda, ngoja nimchukue mwanaume ambaye anatembea hali. Kwa hivyo vitendo kama vile lazima vimpelekee mwanaume akikaa akijiuliza, akikumbuka jinsi alivyopitia msoto na yule mwanamke, afu amemwachia familia eti kisa amempata mwanaume fulani, lazima ipelekee yeye kujiua au kumuua mwanamke kutokana na ghadhabu.
Kwa mfano unaweza kukutana na mwanaume, mmekutana wakati wa shida. Unaona? Mkuta mwanaume hana chochote. Mnaanza maisha hamna chochote. Mnapambana, mnapambana, mnatafuta hela nini, mnajenga nyumba, mnakuwa na mali nini, baadaye mwanaume anaanza kuchepuka nje. Yaani hata kama ni wewe, lazima utachukua sheria mkononi. Yaani lazima.
Sana sana changamoto labda za kifamilia hivi na hivi, inatokea labda mpenzi wako kasafiri, yupo mbali, lazima atakuwa unamuonea wivu, lazima utakuwa unahisi labda yupo kwa mtu mwingine, simu mara kwa mara haziishi. Kwa yani ni moja ya changamoto kama hizo hapo. Lazima uje uwe unamwamini mwenzio.
Kwa mtazamo wangu mimi na fikira zangu naona ni kwa sana sana kabisa, ni watu wanauana kwa sababu ya mapenzi, wote ni wivu. Kitu kikubwa kabisa ni wivu wa mapenzi. Wivu yani sana sana wivu ndio yapelekea watu wengi kujiua.
Mwanaume yuko tayari kusaidia kwa upande wa mwanamke kwa kila hali na mali, ili mradi tu ana mapenzi ya dhati kwa mwanamke. Lakini vile vile huyo huyo mwanaume anaweza akamsomesha mwanamke yoyote yule kuanzia darasa la kwanza mpaka kafika chuo kwa pesa zake, lakini tu kwa kuwa amempenda kwa dhati yule mwanamke. Lakini siku ya siku, the end of the day, mwanamke akipata mtu mwingine anamuona yule mwanaume wa kwanza aliyeanza naye maisha sio kitu kwake, ni bora nikamwacha. Kwa hivyo ukishamwacha yule mwanaume akianza kurudisha picha alikotokea kimaisha na yule mwanamke, kamsomesha, kafanyaje, kahangaika hivi na kule, lazima yani hata mimi mwenyewe binafsi ingitokea labda naishi na mwanamke wa aina hiyo, lazima nije niue.
Kama sio kuua basi hata mimi mwenyewe nitajiua, kwa sababu ni maumivu. Ninachopelekea nijiue ni nini? Ni maumivu. Najiuliza, huyu mwanamke nimemkosea nini? Kama mazuri nimemfanyia mengi sana, lakini sasa yeye kwa nini anashindwa kuyasupport yale mazuri niliyofanya? Kwa kitu kidogo tu ambacho amedanganyika, yeye anaamua kuniacha na kwenda sehemu nyingine. Kwa kweli lazima uteseke.
Unaweza kukuta mmegombana ndani kitu kidogo tu, ikawa ni ugomvi mkubwa. Mmegombana ndani, mwanaume anaona huyu wa nini tena, anaenda kutafuta mwanamke mwingine nje. Yaani ndio hivyo inavyotokea.
Kwa mfano, chukulia mfano una binti unampenda mwenyewe, unamgharamia kila kitu, mwisho wa siku labda anakuja anakusaliti au anakutumia barua hata anataka kuolewa na mtu mwingine afu ushamgharamia sana. Unahisi hapo kitakachofuata kwako wewe ni nini zaidi ya kujiua? Na kingine, tamaa za mabinti.
Mwanamke anavyochukua jukumu la kumuua mumeo eti kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi, mimi naweza nikasema hili jambo ni kwa sababu tu ya mwanamke kutaka kupata uhuru wa jambo fulani. Kwa kuwa anahusiana na mwanaume fulani ambaye tofauti na yule mwenye miliki wake halali, yani nasema kwamba ni mwanaume ambaye yupo kwenye mahusiano ya kindoa zaidi. Akimpata mchepuko nje ambaye anajua wazi kabisa anatoa kila huduma ambayo yeye anaitaka, anakuwa ni mwepesi kuua kwa sababu ili aweze kupata nafasi ya kuweza kufanya ile kazi ambayo anayetaka kuifanya au anapotaka kutoka. Kwa mfano, mimi naishi na mke wangu, sawa, yule mwanamke ambaye napenda naye kwa dhati, lakini baadaye anakuja kunigeuka mimi, ananigeuka ananiua kwa sababu mimi yawezekanika nikaa namwambia kila siku ukweli, bwana, kinachotakiwa kufanya hivi, huyu mwanaume achana naye, sawa, mimi na wewe tumetoka mbali, lakini unakuta mwanamke anazidi kukaza, ananiona kama vile mimi ni mbaya, lakini mimi sio mbaya, kwa sababu nataka nimweke kwenye njia sahihi ambayo tulitoka naye kwenye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini ananiona bado sifai. Kwa hivyo kwa kuwa namkataza kufanya tukio fulani, basi yeye fikra yake anasema kwamba basi yule mwanaume ni bora nimuue. Nikisha muua najua mambo yangu nitaendelea kufanya tu kwa starehe zote, hakuna kizuizi. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba mwanamke anaua mwanaume kutokana na yeye hawezi kupata nafasi kwa yale mambo ambayo anataka kuyafanya.
Nachukua mfano kwa mke mwenzangu mimi. Kaanza na mume wake, yani wameanza maisha ya shida. Wamepambana, wamepata hela, lakini baadaye mwanaume alikuja akamgeuka kwa sababu ya tamaa.
Kuna wengine wanajiua kwa sababu ya ugumu wa maisha, kama wanawachiwa familia, ugumu wa maisha, anaamua, anaona yani haoni sababu ya kuendelea kuishi, anaamua kujiua. Ila kitu kikuu kabisa sana sana ni wivu wa mapenzi.
Yaani hii hali kuondoka, yani inabidi tu mtu mwenyewe, yani mtu mwenyewe ajitambue. Ukiwa mtu ukishajitambua huwezi kuchukua vitu kama hivyo. Kuna sheria zipo. Ukiona mtu umeshindana tabia, mmeshindwa kuelewana, kuna sheria zipo. Kuna wasimamizi wa ndoa wapo, kuna makanisa ni kupo wanasuluhisha ndoa, msikitini pia ndoa wanasuluhisha. Mkishindwa yote hayo, sheria zipo, mtaenda mahakamani, mtasuluhishwa. Kama ishindikana ndio hivyo. Unakuta inafikia stage watu wanagawana mali nini, wanaachana, ndio kama hivyo. Lakini kuchukua sheria mkononi ni mtu kuto kujitambua, na inakuwa pia ni zinachangia hasira, kwa mtu anaamua kuchukua maamuzi magumu.
Kwa hiyo kama kinachotakiwa labda ni kutoa tu elimu mitaani kwa vijana, tuweze kujua tunajinusuru vipi kupitia hivi vifo vinavyosababisha na mapenzi.
Suluhisho hapo, kupata suluhisho la kuuana kwa ajili ya wivu wa mapenzi, ni kazi kubwa sana. Ni kazi na yani kazi kubwa yani. Sababu wivu hauishi. Kama hizi simu za hivi yani ndo zinasababisha hatuaminiani kabisa katika mapenzi. Simu hizi, mitandao ya kijamii, sababu sasa hivi kumwachia mpenzi wako simu yako huwezi, ukienda kuoga unaenda nayo. Kwa hiyo yani suluhisho la kupata kuhusiana na hii kitu ni ngumu sana.